Wakati mwingine baraka za Mungu huwa zinakufungukia na milango huwa wazi zikimiminika kwa upande wako, mpaka wengine wakikuita majina ambayo hustahili ama wakikulazimisha kukuhusisha na baadhi ya imani ambazo si sahihi, wasijue ni kitu gani unakifanya. Milango ya baraka na mafanikio kwa Harmonize inazidi kufunguka na kuendelea kung'aa zaidi kutokana na kile ambacho anakifanya. Bado anaendelea kumake headline kwa kufanya vitu vya tofauti ambavyo wengine wanavichukulia kawaida, lakini yeye hudhihirisha kwamba ni moyo wa namna gani ama vina ukubwa kwa kiasi gani katika maisha yake. Kudhihirisha hilo, ameendeleza moyo wake wa upendo kwa moja kati ya vijana ambao wana matatizo ya kiafya, haoni na matatizo ya kuona, ambaye ameonyesha ni kwa namna gani yeye ni moja kati ya wasanii ambao anawakubali. Yani Harmonize ni moja kati ya watu ambao anawapenda, anawafuatilia na kuwa sehemu ya maisha yake. Kupitia katika ukurasa wake wa Instagram ameonyesha upendo na kuhuzunishwa na kusikitishwa kwa baadhi ya watu ambao wanakuwa katika hali ambazo si sahihi, tuseme kwa wakati mwingine, ama hali za ulemavu, lakini kuonekana wanawaunga mkono wasanii wao kwa nguvu zote, na huku akiamini kupitia sauti zao kumbe wanagusa mioyo ya watu wengi sana. Ametoa angalizo, lakini pia ametoa hamasa kwa wasanii wengine kuimba nyimbo ambazo zinagusa mioyo ya watu, ili mradi tu waguse mioyo ya watu kama hawa. Harmonize ameonyesha upendo na unyenyekevu mkubwa kwa kijana huyu kipofu mwenye tatizo la macho na kuzungumza wazi. Kupitia katika Insta story yake ameweka video ambayo kijana huyu alifanya interview, mahojiano na Rax TV. Shout out kwao na heshima kwao pia. Huyu ni kijana ambaye nimeona interview zake nyingi, ana kipaji cha utangazaji na anatangaza vizuri zaidi mpira, na alizungumza wazi kabisa moja kati ya watu ambao yeye anawapenda zaidi ni bwana Baraka Mpenja, na of course anafanya vizuri kabisa kama Mpenja. Lakini baadaye pia katika muziki alisema anafuatilia moja ya wanamuziki ambao anawapenda ni Harmonize na akaimba nyimbo yake. Sasa Harmonize katika ukurasa wake wa Instagram ameamua kushare na sisi kile ambacho kimeujaza moyo wake. Of course kwa hiki alichokiandika nadhani utakuja kugundua ni kwa namna gani mwamba ana upendo, ana moyo wa kujali na ana fight kwa nguvu zote kutokana na zile negativity ambazo amekuwa akiongelewa. By the way, ni kipindi ambacho anakipitia, anatukanwa sana, anazungumziwa maneno mengi sana, ila hajajibu neno hata moja, isipokuwa anaendelea kuwaonyesha watu na kuonyesha ulimwengu kwamba dunia bado inamuhitaji na inamtegemea vibaya mno. Amesema nimegundua, hapa na nukuu baadhi ya posti zake ambazo ameziweka katika Insta story. Anasema nimegundua kwa kiasi gani neno na sauti pekee linampa nguvu brother hapa, especially hiyo laini ya sometimes unachokiota unaweza kukipata. Huenda anatamani siku moja afumbue jicho hata amuone huyo Konde Boy mwenyewe anafananaje, ila ndiyo kazi yake Mungu, haina makosa. Na kuombea bro, hakuna kinachoshindikana chini ya jua, I mean chini ya jua. Mungu anakupenda sana. Amen. Siku atakuwekea nuru, mwanga katika macho yako, tena uione dunia. Hakuishia hapo, aliendelea na ujumbe mwingine ambao anasema Mungu ni fundi sana, endelea kufarijika bro, I am praying for you. Hapo ni kijana ambaye alikuwa anaendelea kuimba nyimbo zake. Na alipoimba wimbo wa Jeshi pia akaandika maneno yafuatayo. Anasema you are real Jeshi, keep believing bro, hata niandike nini hapa ni sawa na bure, maana hutoona, ila naamini kwa uwezo wake Allah siku moja inshallah. Akimaanisha kwamba wewe ni kweli ni jeshi, endelea kuamini kaka, hata niandike nini hapa ni sawa na bure, maana naamini hutoona, ila naamini kwa uwezo wake Mungu siku moja utaona panapo majaliwa. Akaweka alama ya love, lakini pia akaweka alama ya kuonyesha kwamba huyu kijana ni very strong. So Harmonize ameendelea kujizolea umaarufu huo na kuendelea kuwagusa watu tofauti tofauti, kwa sababu hii post yake imeenea sana katika mitandao ya kijamii, huku wengine wakimpongeza, wengine wakimpa hongera kwa moyo wa upendo na kujali, wengine wakiamini kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanatizamwa na watu wengi zaidi, hivyo kutumia nguvu, kutumia moja kati ya vitu ambavyo yeye anaviamini kwamba vinaweza vikamfikisha mtu sehemu moja kwenda nyingine ni kitu kikubwa sana, kwa sababu kiuhalisia inaonyesha dhahiri kwamba ni kwa nini huyu Harmonize anaonyesha moyo huo, ni kwa nini anaonyesha kuguswa na mambo ya kijamii. Mwisho wa siku majibu yanarudi pale pale kwamba ni moyo wa upendo, kujali na kuamini kwamba kila binadamu ana nafasi ya kufurahi katika dunia. Hii ni chachu kubwa sana kwa wasanii wengine ambao wanafanya muziki hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe tu kwamba hata nabii mkuu Joe Davy aliwahi kumpa mashavu yake Harmonize kwa kuwa very positive katika uandishi wake, lakini pia kuwa ni moja kati ya vijana ambao wanatambua nafasi za watu wengine katika jamii, kuwa moja kati ya watu ambao wana nguvu kubwa sana ya kufikiria, lakini pia kuwa moja kati ya watu ambao wanatambua nafasi ya watu wengine katika kazi yao. So far Harmonize ni miongoni mwa watu ambao amekuwa akifanya vitu hivi mara nyingi, japo ni wasanii wengi siku hizi wanafanya hizi charity kwa Tanzania. Watu wengi huwa wanaonyesha moyo wa kujali kwa watu wengine. Ni kitu ambacho kiukweli kinaonyesha dhahiri kwamba ni watu ambao huwa wanaonyesha, tunasema ile returning to the community, kurudisha katika jamii kile ambacho Mungu anakujalia nawe unarudisha kwa jamii. Wale ambao hawana wakati mwingine wapate neema kupitia wewe. Si kila ambaye hana anapenda kuishi maisha hayo, si kila ambaye hana basi anatamani aendelee kuwa katika mazingira ambayo si rafiki. Hapana, isipokuwa wewe ambaye Mungu amekujalia kwa nafasi yako unaruhusiwa ama unaweza kutoa sadaka kubwa kwa upande wake. Hakuna sadaka ambayo Mwenyezi Mungu anaipokea moja kwa moja pindi ambapo unamsaidia mwenye uhitaji, pindi ambapo unakuwa unatoa mchango kwa jamii moja kwa moja, Mwenyezi Mungu anaipokea sadaka hiyo kuliko mamilioni ya pesa ambayo unaenda kumtuza mtu ambaye ana mamilioni ya pesa. Huwa haisaidii hata kama ni kuonyesha na upendo kwa namna gani, maana tumezoea wewe njoo kwenye shughuli yangu nikutunze milioni 2 ili na mimi nije nipate milioni 2 nikiwa na shughuli yangu. Huo ni upendo ambao sidhani kama Mwenyezi Mungu anautizama sana. Ila kama utatoa milioni 2 katika sherehe yangu ambayo sikuwa na uwezo wa kuipata hiyo milioni 2 na usitake irudi, Mwenyezi Mungu anajua kabisa hii ni moja kati ya sadaka ya moja kwa moja. Lakini sambamba na hilo, tumekuwa na watu wengi sana ambao wanaumia, wanapata shida na kutaabika katika mahospitali yetu mbali mbali, lakini bado watu wanajikausha na kuona kama hakuna jambo lolote ambalo linaendelea. Ila kwa Harmonize imekuwa tofauti na ameendelea kuonyesha upendo huo. Nikukumbushe tu katika birthday yake ya mwaka huu aliita makundi yenye uhitaji maalum pale Mlimani City na kupata nao chakula cha pamoja, lakini pia na bahasha kidogo ili angalau mambo yakawe namna ambavyo yanaweza kuwa hapo baadaye. Na pia tunaona kwamba ameendelea kufanya vitu hivyo mara kwa mara. Kimojawapo pia ni ile ambayo aligawa kwa baadhi ya watu waliosaidiana nao kufanya usafi kule katika fukwe za Zanzibar, kuimarisha usafi katika maeneo hayo. Maana yeye pia ni moja kati ya mabalozi ambao wameaminika na serikali ya mkoa wa Dar es Salaam kuhamasisha watu katika usafi na kufanya vitu kwa kiwango kikubwa zaidi. Hii ni Hatua TV, ni maoni yako, acha comment yako hapo. Je, umeshawahi kusaidia mtu yoyote mwenye uhitaji? Niachie comment yako hapo nami nitahakikisha napita nayo moja kwa moja. Usisahau kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, lakini pia kuturn on notification kwa kubonyeza alama ya kengele itakayokujia, lakini pia kushare na ndugu jamaa na rafiki popote pale walipo. Instagram tunapatikana kwa jina hilo hilo la Hatua TV. Hatua TV with you everywhere.